Kiongozi Eva. Okay, sasa ndugu zangu, naona wote mmekamilika. Karibuni tena katika presentation yetu ya siku ya leo, siku ya Jumatano. Ni siku nzuri sana ambapo siku ya Jumatatu tulijifunza kuhusiana na business. Of course inawafundisha Forsage business, eh? Lakini siku ya Jumanne kiongozi Eva siku ya jana alifundisha Forsage neno kwa neno, hatua kwa hatua, ili uende. Mimi nilikuwa nawafundisha kimtaani mtaani, ukiwa mtaani ufanyeje matekniki yote, mapambano, yani mapambano ya wewe, yani mapambano, hizi biashara ni mapambano, akili kubwa, yale mapambano siku zote ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa niko naongea yale, lakini Eva alikuja akaongea systematic. Unaanza hiki, unaenda hiki, hiki, hiki ni hiki, hiki, anaonyesha hiki, anaonyesha hiki, anaonyesha hiki, anaonyesha hiki. Sasa leo tukaja tukaonyesha kwamba katika biashara ya Forsage haiwezekani ukafanya biashara ya Forsage bila kuwa si ni biashara. Ukiwa na biashara si lazima uwe na akaunti ya benki, kwamba wateja wako wakikutumia hela wakutumie au M-Pesa hela itumwe kule, na kama wewe unataka kununua mizigo, unataka kununua vitu, si unatuma kwenye, si unakuwa na akaunti ya benki. Sasa kwa hiyo biashara ya Forsage na yenyewe kwa kuwa ina involve malipo, ni lazima na wewe uwe na benki yako. Sasa benki yako ndio wallet. Sasa nataka nithibitishe kwamba wallet ni benki. Nikishathibitisha wallet ni benki, alafu nitamwachia kiongozi Eva ataenda kuonyesha. Sasa mimi napendaga sana kuchora chora. Sasa ukiangalia website zilivyokuwa, kulikuwa kuna web 1, website, web page 1. Hii web 1 ni ile website zile za mwanzoni mwanzoni ambazo katika hizi website watu walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kutoa taarifa. Ndio maana mimi wakati niko nasoma, matokeo yetu ya chuo yalikuwa yanabandikwa ubaoni, ingawaje chuo kilikuwa kina website. Ile website ilikuwa ni kwa ajili tu ya kutoa taarifa, kwa sababu ndani ya website ile kulikuwa hauwezi ukafanya kitu chochote. Baadaye sasa, wakati sasa mimi nimeanza kazi kufundisha FM, dunia ilikuwa imeshahamia kwenye web 2. Web 2 page ni zile website ambazo ndani yake unaweza ukafanya kitu. Yaani ndani yake, kwa mfano mimi nikiangalia website ya benki yangu, ninaweza nikaingia pale, nikaingia nikafanya online banking na nikafanya miamala mingi kupitia katika ile simu. Maana yake ni kwamba katika hii website ya kwanza bado watu walikuwa wanafanya vitu manually, walikuwa wako wanatumia fedha tu za kawaida wanazipeleka manually, afu taarifa, yani website inakuwa inatoa taarifa kwamba ofisi yetu inafunguliwa muda fulani na muda fulani. Lakini walivyoenda kwenye mawebu, maana yake sasa hivi wakaanza kufanya kazi, ni benki lakini unakuwa na akaunti yako katika website yako ambapo unaweza ukafanya. Sasa dunia ikaenda katika web 3. Web 3. Sasa web 3 wewe ni ndio wallet yako. Wallet yako, kwa sababu wallet yako ukiangalia, kwa mfano ukiingia katika Trust Wallet, Eva ataenda kuonyesha, atakuonyesha kuna kasehemu ambako unaweza ukaanza kutype vitu. Kale kanakupa wewe access ya kuingia katika blockchain, yani ka wallet kako kanakupa access ya kuingia kwenye blockchain. Haya ma website mengine hayakupi access ya wewe kuinteract na blockchain. Hayakupi access ya kuinteract na blockchain. Ndio maana katika website ya Forsage yenyewe kama yenyewe haiwezi ikakupa hela, ila ukitaka ku upgrade lazima ka wallet kako ka pop up pale ndipo utumie wallet. Umeona? Kwa sababu kale ka wallet kako ndiko kanako kukupa access ya kuingia kwenye blockchain ili ukalipe au ili ukapokee malipo. Kwa hiyo hizi wallet ni Web3 page, na hizi wallet zinakupa wewe uwezo wa kumiliki benki yako. Hapa Web 2 inakupa uwezo wa kumiliki akaunti ya benki kwenye simu yako au kwenye akaunti yako, wakati Web 1 ilikuwa inakupa uwezo wa kumiliki akaunti yako kwenye tawi la benki. Tawi la benki, tawi gani? Kule ndiko kuna akaunti yako, kuna taarifa zako zote ziko kule. Lakini Web 2 unaweza ukawa huko nyumbani ukafanya online transactions. Umeona? Lakini sasa Web 3 sasa inakupa benki yako wewe, wewe ndio manager, Wewe ndio mmiliki, wewe ndio unaweza ukanunua, wewe ndio unaweza ukauza, wewe ndio unaweza ukatuma zile hela, ukapokea zile hela, ukazibadilisha zikawa dola, zikawa T-shillings kwa kutumia wallet yako. Sasa mimi naomba nisiseme maneno mengi, nisiseme maneno mengi, nisiharibu uondo. Nataka nimwachie kwa sababu ukiwa unaongea sana huwezi ukasikiliza. Mimi nataka niende nikapate lecture siku ya leo kutoka kwa kiongozi wetu, mama yetu Eva, ambaye kwa kweli ana knowledge kubwa ya blockchain. Miaka 4 amekuwa katika game, sio kuwa katika game, amefanya fanya hivyo vitu vingi, lakini kuwa serious katika game, kujifunza, kuweza kuona ana experience ya miaka 4. Kwa hiyo somo tunaenda kujifunza leo ni wallet. Atakupeleka kwenye wallet, kila kitu, security na kila kitu, kwenda ndani, kwenda ukiwa unataka kufungua yale ma wallet address ni kitu gani. Kwa hiyo wewe kwa dakika 2-3 huku akiwa anaendelea kusalimia, basi hakikisha downline wako unamtext tena, aseme ndugu yangu ingia, mambo yameshaanza, tumwambie mama Mapesa tayari ameshaingia online. Kwa hiyo basi, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe kiongozi Eva. Anazo 40 minutes, 40 minutes of fire and yani fire, yani fire and energy za kuweza kutupa. Karibu sana kiongozi Eva, sisi tuko tayari kukusikiliza.
Wow, asante, asante sana kiongozi Goodluck kwa utambulisho mzuri na kuonyesha jinsi gani jinsi ambavyo wallet kwa Kiswahili ni mikoba, ni mkoba. Sasa hii ni mkoba wa kidigitali na Goodluck ameonyesha kabisa hapo vizuri jinsi gani mikoba yetu ya kidigitali ambapo ndo tunahifadhi hizi pesa zetu za kidigitali kama ilivyo katika mikoba hii mingine ya physical tunavyoweka pesa zetu katika zile, kwa wanaume wana wallet zile zao, alafu wanawake tuna vipochi. Kuna vipochi vingine vinawekwa hapa, kipochi kingine cha kuning'inia, mle ndani unakuta kuna pesa. Kwa hiyo niwakaribishe sana siku ya leo, siku ya Jumatano, niwape salamu ya good evening na karibuni sana kwa wenyeji na wote wageni ambao mlioweza kufika katika mafunzo ya siku ya leo. Goodluck ameanza vizuri kabisa kuhusiana na wallet ambazo sasa wallet hizi ndio lazima uzitumie katika masuala ya hizi pesa za kidigitali. Kwa hiyo nipongeze sana kwa introduction nzuri na kuonyesha jinsi gani wallet yako ndio benki yako. Ukiwa unayo basi uhitaji tena kwenda benki kwa sababu huko ndiko utafanya mambo mengi sana katika masuala ya pesa hizi za kidigitali. Na ukiangalia hapa katika Forsage tutaingia na utaona jinsi gani ambavyo sasa utakavyoweza kuinteract na kuona kwa kutumia simu yako ya mkononi, kwa sababu wengi wanatumia simu za mkononi, basi tutaenda kwa vitendo practically ili uweze kuona jinsi gani unavyo download ile application yako ambayo kuna Trust Wallet. Goodluck ameonyesha ziko nne hapo tofauti ambazo ni mashuhuri. Kuna Trust Wallet, ameonyesha pia Token Pocket, ameonyesha pia Binance Wallet, ameonyesha hizo. Kwa hiyo ni vyema na MetaMask pia iko ya mobile na pia kwenye kompyuta. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kutambua hilo na ndipo sasa kuweza kuhifadhi, kwa sababu wanasema ukitumia hii wallet yako ambayo ya kidigitali, crypto wallet, ndio itakao ukitunza vizuri, kwa hiyo hauta pata tatizo la kwamba fulani kaniibia au fulani ametoa hela. Kuna cases zinatokea mbalimbali, ni ile kwa kuto kutunza vizuri au kwa kumwamini mtu mwingine, alafu baadaye akapata na ile kiubinadamu akajikuta anayo yale maneno 12 mlipeana akatumia, akaingia kwa sababu ana access ya kuona maneno 12 yale ndio funguo zenyewe. Kwa hiyo ni vizuri sana kutunza na kuweza sasa pesa zinavyoingia usije, kwa sababu hapa unaona jinsi ambapo tuko mpaka level watu wamefika level ya 10, bado level 2. Sasa imagine pesa zinavyozidi kuingia, alafu ushangae kuna mtu anakuwa anachomoa anapeleka katika wallet yake, inakuwa si vizuri na si sahihi. Kwa hiyo moja kwa moja nipende kuenda katika kushare ili tuende sasa practically kwa wale wageni na kuweza kuona jinsi gani utakavyoweza kuinteract kwa kutumia mkoba wako wa kidigitali. Sasa moja kwa moja nitaenda hapa, mtaona hii alama ya Trust Wallet. Nitaonyesha Trust Wallet. Hii ni application ambayo una download kutokea katika Play Store yako. Kwa hiyo ukishai download, kwa wale wanaotumia Token Pocket basi katika Apple Store, lakini mimi nitaonyesha hii ya Trust Wallet. Ukishai download itakaa hapa katika kompyuta, katika simu yako kama zilivyo application nyinginezo. Sasa hapa nikibonyeza ndipo ambapo sasa utakavyoweza kuona jinsi gani hii Trust Wallet inavyokuwa. Sasa kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza kabisa ndio anataka kujifunza, ni kudownload, akisha download itakuja design kama hivi, itakuja kama hapa basi itakuwa ina maneno hapa. Kuna neno linasema create a new wallet na neno hapa chini yake linasema I already have a wallet. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una wallet tayari na labda simu imeleta changamoto na kadhalika, lakini una maneno yako 12, kwa hiyo utabonyeza hapa I already have a wallet na itakupa step ya kwenda kuimport yale maneno 12, utarudi kwenye wallet yako. Lakini kwa mtu ambaye ni mgeni kabisa hapa utaona imesema create a new wallet. Hapa ndipo ambapo atakapobonyeza na ndiyo ataenda katika process nzima kabisa ambayo ndiyo anaweza sasa kufika mbali katika kudownload. Yani hapa niliweka na passcode, naona na passcode nayo hapa na inataka kuniletea mambo gani tena, nimeshaisahau. Yes, sasa ikishakukuletea hapa, ukibonyeza pale create itakuja hapa, utaona kwa hapa chini nasema I understand, kichi kiboksi unakiweka hapa tikitiki. Hii inaonyesha kwa mtu ambaye ni mgeni, kwa sababu najua kwamba kuna watu wageni na unakuta kuna changamoto za hapa na pale katika ku create a wallet ukisha download ile application. Kwa hiyo utabonyeza hapa continue. Ukishabonyeza continue itakupa haya maneno 12. Nyinyi mtaona hapo screen iko blank, lakini mimi hapa ninaiona. Kwa hiyo inakwambia kabisa na message, usishare haya maneno na mtu yoyote na yahifadhi sehemu salama. Kwa hiyo haya maneno nitayaandika pembeni, alafu nitaenda hii stage inayofuata inayosema continue. Kwa hiyo nikibonyeza continue itanipa sehemu hii inaniambia kwamba ni verify yale maneno kuanzia la kwanza mpaka la mwisho 12. Nikimaliza itabonyeza done, na ndipo sasa narudi tena katika wallet yangu na kuwa sasa niko ndani kama hivi, itakuwa itaonekana kama hivi. Kwa hiyo hapo sasa tayari. Baada ya hapo, hapa juu kulia kabisa utaona hichi kialama kinachoonyesha vimstari viwili juu kulia. Ngoja niki highlight hapa juu kulia, utaona hii sehemu hapa ndipo ambapo sasa kwa yule mtu mgeni akibonyeza hii, ndiyo sasa anaenda kutafuta ile Binance, BUSD na Smart Chain. Sasa kwa kuwa mimi tayari nayo kwa hiyo ziko hapa, lakini kwa mtu ambaye ndio mpya kabisa kwa mara ya kwanza hatoziona hizi zote huku. Utaona ile ya Bitcoin, BTC, utaona Ethereum, lakini hizi utazipatia pale ambapo utabonyeza hapa juu kulia kwenye hivi vialama. Kwa hiyo ukivibonyeza hivi vialama ndipo ambapo sasa unaandika hapo BUSD, lakini lazima iwe ambayo inasema BEP20. Kuna hii hapa ambayo inaonyesha ziko mbalimbali kwa sababu kuna network hizi ni network zinazotumia tofauti. Kwa mfano Binance hii hapa nayo izungushia, umeona hapa imesema BEP20. Kuna nyingine hii inayosema ERC20, hii usiichukue kwa sababu hii ni ya Ethereum network, sisi tunatumia ya Binance, ndio maana BEP20. Na nyingine ipo, nikishuka chini kuna nyingine ambayo inasema B, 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 BP, lakini sio 22, inasema BP2. Hiyo usiichukue, hii ndiyo ambayo unayotakiwa kuizingatia. Kwa hiyo sasa ukishafika katika stage hii, wewe unachotakiwa kufanya kuhakikisha hapa itakuwa iko kwa sababu imejificha. Kwa hiyo wewe utakibonyeza hichi, utakipeleka kulia, kitakuwa kimekolea kama hivi. Kwa hiyo hapa ni kwamba tayari umeiweka pale katika wallet yako, na vivyo hivyo ndivyo ambavyo utakavyofanya kwa upande wa hii kitu ya smart chain, kwa sababu hizi ndizo ambazo tunazozitumia sasa hivi katika hii Binance, Forsage Binance. Kwa hiyo utaiona hapa juu imeandikwa smart chain BNB. Kwa hiyo hapa unapobonyeza hivi, ukibonyeza hapa ndipo utakapoiona. Na natumaini inaonekana vizuri, I hope inaonekana vizuri. Kwa hiyo utaiweka hapo na ikawa on, na ndipo unapoenda kuendelea. Kwa hiyo sasa hivi ndio vitu ambavyo muhimu sana kuvizingatia hii smart chain na Binance. Sasa ukishakuwa hapa utaona kabisa moja kwa moja, ngoja nikoleze hapa. Utaona moja kwa moja hapa chini kuna hii imeandikwa dApps. Hapa chini utaona imeandikwa dApps. Hii dApps ndio maana yake ya decentralized applications. Sasa hapa ndipo ambapo utakapoweza sasa kuinteract huko hii kitu iko kwenye simu yako, unaweza kuinteract sasa katika kuingia katika platform yetu ya Forsage, na hii dApps pia unaweza ukaingia katika decentralized exchange yoyote, lakini kwa sisi tunaotumia Forsage, basi hii niliyoikoleza ndiyo ambayo inayotumika. Kwa hiyo kifupi chake ni dApps, lakini inaitwa decentralized application. Sasa hii ndiyo ambayo ya kutumia ya kuiwekea maanani, ambapo sasa kama Goodluck alivyoonyesha pale mwanzoni kwamba kuna web 1, web 2 kwenye masuala ya internet, ambapo sasa tuko katika level nyingine ambayo iko advanced ambayo inaitwa web 3. Web 3 ni kwamba huku kwa kutumia decentralized application ndipo ambapo unaweza kufanya nini, ukaingia na kusearch kama hapa nilipo cycle, unaona hapo search or enter website, link yoyote. Kwa hiyo hapa sasa una interact, ndiyo maana inaitwa Web 3, na Goodluck ameonyesha vizuri. Sasa hapa tunaona practically, na ukishuka hapa chini utajionea vizuri kabisa jinsi gani huku ndani ukiingia katika Forsage utaandika hapa forsage.io. Ukishuka huku chini utaona jinsi gani hata zile decentralized finance za Sushi Swap, kuna Pancake Swap, kuna Uniswap, huku kote Smart Chain na nyinginezo, Yield Farm ziko huku nyingi zina interact, lakini kwa sisi ambao tunaotumia sasa hii Forsage. Kwa hiyo hapa kwa mara ya kwanza mtu ambaye amekupatia ile linki, ndio sasa ile linki kwa ajili ya wewe kujiunga, sasa ndio unaipaste sehemu hii ambayo nimeiwekea hii alama, hii kasa ilipo. Kwa hiyo hapa ndio ile linki ambayo ya wewe sasa na wewe kuwa mmojawapo kumiliki zile slots, sasa ndio unaipaste hapa na ndipo unapoenda moja kwa moja inakupeleka ndani ya Forsage platform. Sasa kwa kuwa mimi sifanyi kama mtu ambaye ni mgeni, kwa hiyo nikiandika tu forsage.io alafu hapa katika keyboard yangu kama haionekani, kwa sababu kuna baadhi ya simu unakuta hii keyboard yako ya simu haionekani. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya unabonyeza tu hapa hapa kwenye hii sehemu hii ya ulioandika forsage.io, utaona hiki kialama cha kasa kinacheza cheza. Sasa hapa hii keyboard yako itaonekana, na hapa chini kabisa kulia kuna wengine baadhi ya simu itaonyesha kama ngoja ni highlight kwa watu wengine kwa hapa chini kulia itaonyesha, ngoja niibonyeze tena ili ionekane.
Hapa chini kulia itaonekana hapa kwa mimi inaonyesha done, lakini kuna simu nyingine inaonyesha alama ya tiki. Sasa hapa ndipo ambapo napoongelea ni hapa. Hapa ndipo ambapo utakapofanya nini? Hapa ndipo ambapo utakapobonyeza ili uweze sasa kwenda mbele. Kwa hiyo hapa ninachokifanya nitabonyeza done na itanipeleka moja kwa moja ndani ya Forsage platform. Moja kwa moja. Haya yote natumia simu. Hapa ndio tunasema tuko katika ulimwengu mwingine, mambo ya blockchain haya ndipo ambapo kila kitu, ndio maana tunasema mkoba wako wa kidigitali unatakiwa kuutunza vizuri katika hii simu yako, kwa sababu ndio benki yako na mambo mengi yako huku, pesa zako ziko huku. Kwa hiyo sasa hapa juu kabisa kulia utaona alama ya Ethereum. Ngoja niiwekee alama hii hapa. Utaona hapa hichi kialama hichi kialama ni kialama cha ile cryptocurrency ya Ethereum, lakini sasa sisi tunatumia ile ya smart chain ya Binance. Kwa hiyo hapa lazima ni muhimu kubadilisha. Na utabadilishaje? Nitaibonyeza, nimekuonyesha tu kwa hapo ili ujue hiyo ikiwepo alama hii basi utaibonyeza hapo. Ukishaibonyeza utaangalia hapa na utaona hii iliyoandikwa smart chain, hiyo ya kwanza kabisa iliyoonyesha smart chain, hii alama ya BNB by Binance ndio utaibonyeza. Kwa hiyo hapa moja kwa moja utakuwa umeona jinsi gani imeshabadilika, na sasa hapa uko sasa good to go. Kwa hiyo hapa nitaionyesha, umeona hii ndiyo alama ya smart chain, Binance Smart Chain, alama yake ni. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kuhakikisha kwa yule mtu ambaye anaregister, yule ambaye unayemwelekeza akifika stage hii hapa ndani ya platform hapa, hakikishe iko hii, kwa sababu hiyo ndio tunaoitumia na ndio inao interact. Alafu sasa kwa yule, narudi tena kwa yule mtu ambaye tayari amesha register anataka kulogin ndani, yani tayari yeye ni ameshamiliki zile slots, ina maana yeye anachotakiwa kufanya nini? Anatakiwa tu kubonyeza hivi, anataka kuingia ndani kuangalia labda yuko level ya ngapi, anataka kuendelea kubuy level nyingine zinazofuata. Kwa hiyo atabonyeza hii login to your account. Kwa hiyo yule ambaye tayari ni member atabonyeza hii. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo utakapoona jinsi gani hivi unavyoweza interact na yule mtu ambaye ni mgeni. Sasa kwa mara ya kwanza ile link ambayo aliipaste pale ile sehemu husika, akifika sasa hapa katika platform ana kliki hii register, kwa sababu ndio anaingia aregister ili aweze kununua zile slots. Kwa hiyo atabonyeza hii hapa iliyoandikwa register. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mgeni kwa hiyo hapa mara yake ya kwanza atabonyeza register. Itakuja page hii itaonyesha hapa kuna, kwa sababu katika Forsage platform ziko smart contract tatu, BUSD, kuna Ethereum na kuna hii ya Tron, lakini tunaoitumia ni hii ya BUSD. Kwa hiyo unatakiwa kubonyeza hapa palipoandikwa BUSD, hii hapa register, hii ndiyo ambayo unatakiwa kuibonyeza. Kwa hiyo ukiibonyeza hii itakupeleka katika next step. Kwa hiyo nitakuonyesha hapa, alafu itakuja hii disclaimer, itakuonyesha nini. Hapa chini kuna kiboksi kiko keupe, utakibonyeza kwamba umekubaliana na maelezo yote, terms and condition, na kubonyeza accept. Sasa ukishabonyeza hapa accept, ndio itaanza kukuonyesha registration na ile linki, lakini sasa kwa mimi inabidi nirudi back kwa sababu isije ikaenda ikafanya mara ya pili registration, kwa sababu hapa tunaonyesha demonstration, lakini hivi ndivyo itakavyoonyesha. Itaonyesha tiki kwamba hii ni wallet, inacheki wallet, inacheki kama tayari kuna BUSD zipo kule ndani za kutosha kwenye wallet yako, inacheki, ikisha tiki zile zote tano ziko sawa, ndio unabonyeza sasa ili uweze kuregister. Na sasa hivi ndivyo inavyoonyesha kwa mtu ambaye ni mpya, lakini kwa mtu ambaye anataka kuingia kule ndani katika wallet yake, kwenye ile account yake ndani ya Forsage, basi yeye atabonyeza hii login to your account na automatically anakuwa yuko ndani ya ile wallet yake na ataona pale ID iliko. Sasa hapa kwa sababu simu yangu inatumia nini niseme, simu inatumia vinaro vidogo, nitatoka hii nitashare katika kompyuta ili uweze kuona pale ndani sasa inavyofanya, jinsi ilivyo na jinsi ambavyo sasa ukibonyeza ndio itakuja kama hivi. Naomba ni share hapa ili uweze kuona, na ndipo ambapo kuweza kufika hapa. Kwa hiyo tulikuwa tumefika katika stage hii. Kwa hiyo hapa uta login automatically, itakuambia kuconfirm, alafu ukisha confirm unaingia. Kama ni ID yako ni hii, basi itakupeleka moja kwa moja, lakini itakupeleka moja kwa moja na utakuwa umeingia ndani. Hapo hautakuwa na haja ya kuandika tena ID number, kwa sababu hapo ndipo ambapo imelinki na ile wallet yako. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa huko huku ndani ya wallet yako, yani kutoka kwa wallet yako na ndani ya Forsage. Kwa hiyo haya yote kwa kutumia hii simu yako. Kwa hiyo una interact na unaingia ndani. Sasa ukishaingia ndani, kuna vipengele viko tofauti tofauti. Kuna sehemu ya partners hapa, kama unataka kuwaona partners wako utawaona na wamefika level ngapi na wana partners wao wangapi. Hii ni nzuri sana katika wale business partners wako ulio engage nao kuweza kuona, kuweza kwa wewe pia kutathmini kama hawa partners wangu ambao wana ndoto kama mimi, je, na wao nao wanasogea? Kwa sababu wasiposogea itakuwa haujamsaidia yule wale partners wako. Ndio maana tunasema huku lazima tusogee. Kwa hiyo huyu ukimwangalia unaona partners wake nao wana move. Kwa hiyo hivi ndivyo hata wewe hata mwingine yeyote ambaye tayari ni member, ndio tunasema twende, kwa sababu key point ni kufika level 12, kwa sababu level 12 kwa X3 na X4 ina maana una mifereji 24 au niseme vyanzo 24 vya mapato. Kuna watu wachache bado anasikiliza, lakini bado anajiuliza hivi, kwa nini nisiishie level ya 7 tu mpaka niende ya 12? Sasa kwa wale ambao bado hawajapata ile upeo mkubwa, ni kwamba yani hapa tunavyoongelea level 12 ni kwamba ni vyanzo tofauti na vikubwa katika biashara yako, badala ya kujilimiti kwamba ukifika 1 mpaka ya 7 ina maana utakuwa unapokea tu $5, $10, $20, 40, 80, 160 na 320, hizo tu kama ndio umeishia hapo. Lakini kwa nini tunaendelea mpaka 12? Kwa sababu kutoka hii kwenda inayofuata ni mara mbili yake ambayo ni 640. Hizo ni US dollar. Ukija hapa inaokuja ya 9 ni 1250, mara mbili yake ya hii. Ukitoka hapa kuja huku ni mara mbili yake. Imagine ukiwa na hivi vyanzo na huku juu ndivyo vikubwa zaidi. Kwa hiyo unasema kama hata katika physical business au local business unavotanua uwigo wa ile biashara yako kwa kuwa na zile sasa niseme maduka mengi ambayo yametapakaa, ambayo yenye mitaji ambayo mizuri mikubwa, ina maana unapata zaidi pesa kuliko kuconcentrate kwa vidogo vidogo, utapata kidogo. Ndio maana tunaenda mpaka level ya 12 kwa X3 tunaotumia Next 4. Kwa X3 kama tulivyokuwa tunafundishana jana juzi, pia na Good Luck alielezea na jana ikaelezewa tena, ni kwa sababu ni nini X3? Ni kwamba wale direct partners wako wale ambao uliwashirikisha ndio ambao utamake pesa nao, alafu Na wale ambao hao hao ambao pia katika X4 sasa ndio inakuwa katika pool, yani timu nzima unakuwa mnapata. Kwa hiyo katika X4 ni team building, katika X3 ni direct wale partners. Kwa hiyo hivi ndio maana tunaelezea kwa nini jinsi ambavyo ufike mpaka level ya 12, na ukimiliki hii hautakaa ununue tena. Wewe ni kwamba utakuwa tu ni unapokea, unauza na kupokea. Sasa ndipo hela zenyewe ndio business sasa ilivyo kubwa ndio iko hapa. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nimekumbuka kuna mtu alikuwa ameniuliza, ndio nikasema ngoja niongelee pia. Na siku ya leo tunafundisha sana, lakini ni vizuri kama pia kuna wageni na wao pia waweze kuelewa. Alafu ukija hapa katika hata kwa kutumia pale pale simu yako utaona itakuwa imekaa hivi, utaona statistics, miamala inayofanyika iko hapo yote, inaonyesha tarehe, inaonyesha level ambazo ulizonunua na level ambazo ulizokuwa ambazo labda partners wako wamenunua ukapokea. Hizi ziko hapa sehemu inasema statistics. Kuna sehemu nyingine inasema goals. Sasa hii goals ni sehemu ambayo unajiwekea kwamba kwa mfano kama sisi tumesema project ya 100 days, maana yake katika siku 100 tumeweka zile calculation, sio kwamba ndio mwisho. Zile calculation ni tumeweka tu zile kwa wengine tunasema conservative, kwa maana ya kwamba yani zile calculation ni zaidi ya hapo. Zile calculation sio calculation ambazo kwamba ndio ukipata malipo yale 6 na malipo matatu kwa kutoka level ya kwanza mpaka ya 12 ukapata jumla ya 139,475 ndio mwisho. La hasha, ni zaidi ya hapo. Hiyo tu tumeonyesha kwa sababu malipo ni mengi. Kuna ya recycles na pia kuna malipo yale ya top overflow, kuna bottom overflow. Kwa hiyo malipo ni mengi ambayo hatukupenda kuweka calculation na ye mingine ya ziada, watu wangeona this is too good to be true. Unajua kuna watu wengine wakiona kuna pesa nyingi anaona hii ni kweli, lakini ukweli ndio ni kweli na namba huwa hazidanganyi. Kwa hiyo hapa ndipo unapoweka ile kwa sababu imelinki na simu yako, sasa hivi nimehamia kwenye kompyuta, ndio maana inasema authorization, lakini ukitumia pale ambapo imelinki wallet yako kama nilivyokuonyesha pale, ina maana hapa sasa ukibonyeza itakuonyesha sehemu ya goals na jinsi ambavyo utakapojiwekea ile miezi mitatu 100 days na kiasi kile, na kila siku ukiwa unaangalia yale malengo yako unavyopiga kazi, sasa unajikuta ndani ya hiyo siku 100 umefikia malengo. Kwa hiyo hii ni kipengele ambacho ni kizuri sana kwa mtu ambaye ana ndoto zake, ana malengo yake, akiweka anajiwekea mwenyewe na mwenyewe sasa anafanya nini? Anafika mbali katika ile business. Imefika siku 100, anaweza akaweka tena labda siku 60 nyingine au 100 nyingine kwa ajili ya kupata labda ndoto yake fulani, labda amekamilisha hii, anataka hii, kwa sababu tumesema huku malipo hayana kikomo. Kikomo ni wewe tu useme ngoja nipumzike kidogo, alafu na nitaendelea tena. Kwa hiyo ndio hicho. Alafu kuna sehemu ya information. Information hapa ndio utaona kuna sehemu ya community, academy, instruction, news na kadhalika. Hii sehemu ya instructions ni nzuri sana hata wale wageni kuipitia, japo ipo kwa lugha ambayo iko kidogo wanasema ni technical language, wengi wanasema technical language kidogo inakuwa ngumu ngumu ya kikompyuta, lakini ndiyo tafsiri. Hivi vyote tunavyofundisha ndio tafsiri zake, kama vile tunavyofundisha kwa Kiswahili, na kuna ile presentation ambayo ipo shared katika group ya Kiswahili, ndiyo imetafsiriwa vizuri na ikawekwa kwa lugha nyepesi kabisa, ili kila mmoja awe pia mshiriki na asiseme kwamba labda sikuelewa lugha labda nini, lakini ipo imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili kuweza kuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo X3 inavyofanya kazi ndio yale malipo matatu, mawili yanaingia kwenye wallet, tutaona alama za wallet, la tatu ina recycle inaenda kwa yule mtu ambaye ulionunua, na X4 malipo 6, mawili yanaenda juu, manne haya matatu yanaingia kwenye wallet na ili la nne lina recycle. Kwa hiyo hivi ndivyo maelezo yote yako huku, na umuhimu wa kuupgrade ndio ile kununua slots. Kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi sitaki kuupgrade, well and good, unaweza uka Stop hapo, lakini sasa labda ukastop level ya 7, lakini sasa wale partners wako waliokuja baada ya wewe downline wakawa wanaendelea, ina maana wewe utapitwa na utapitwa. Kwanza itakuonyesha hii alama hii ya mshangao. Hii alama ya mshangao ni kwamba malipo yanakupita. Kwa hiyo wale ambao labda kwa namna moja au nyingine hawajapata ile umuhimu wa kujua kwamba kwa nini tuna upgrade mpaka tufike mwisho ambapo huogopi tena mapato yako kukurukwa na kadhalika, kwa sababu tuko katika business na katika biashara tuko katika kumake pesa, sio kwa ajili ya kupoteza pesa. Kwa hiyo ukiona hichi kialama jua kwamba unatakiwa kubuy hiyo level. Ni nini kimechotokea? Kuna sababu mbili. Moja, either yule mtu wa chini wako ame-upgrade level ya 8 wakati wewe hujafika level ya 8, kwa hiyo yatakupita. Na kitu cha pili, ambapo katika ile level tuseme ya 7 husika au ya 8 husika, umepokea haya malipo mawili na hiki la tatu sina recycle. Ikishaweka tu recycle, lazima hichi kialama kije, kwa maana ya kwamba unatakiwa kwenda level inayofuata. Sehemu ambayo utasema ya mapumziko ni level ya 12. Hauna paniki, hauna kwamba nitapitwa sijui ndani, hakuna. Ndio maana unaona tunaenda kwa spidi wote ili kufika wote katika timu na jumuiya nzima level ya 12. Kwanza, faida kubwa ni kwamba unapata mama vyanzo 24 vya mapato. Namba 2 ni kwamba hautakaa upitwe urukwe kwa sababu umeshavimiliki. Lakini ukiishia njiani, hata kama ulinunua hii level ya 8, sio kwamba utaendelea kupokea over and over. Utapokea hapa malipo yako matatu, kwa mfano kama hii X3, mawili itaingia kwenye wallet yako, la tatu ikifungua ile recycle itakupa hii alama kama hujaenda level inayofuata. Kwa hiyo hata kama hii ulikuwa umeimiliki, malipo yataendelea kukupita kwa sababu inakuambia ikikupa system, ndio maana tunasema iko fair, itaendelea kukaa hapo. Kwa hiyo hata kama yule mtu wa chini yako ataendelea, si imesha recycle, imebaki hivi hivi alama vitupu hapa katika hii alama bado ipo. Yule mtu wa chini huko ikaenda recycle ikaja ukapokea, in reality itaonyesha hichi kialama, lakini lipo likiona hapa, kwa sababu bado hujasogea inayofuata, litakupita, litaenda kwa yule wa juu zaidi, wakati wewe mhusika ndio ulitakiwa upokee, lakini kwa kuwa mbishi au kwa kuwa labda kuipata vizuri ndipo ambapo sasa unapitwa. Ndio maana tunafundisha ili sasa ujue umuhimu wa kuupgrade na madhara yake usipofanya ndio kama haya ambayo pia utarukwa wale watu wako wa chini wakiendelea kuupgrade. Ndio maana tunasisitiza sana na hiyo itakuonyesha hichi kialama cha loss profit. Kwa hiyo itaendelea, kama huja upgrade itaendelea, wewe utakuwa umepokea tu yale mawili na recycle ikafungua, lakini kama hauta upgrade itaendelea, itaonyesha nyingine na nyingine, lakini itakuwa inaenda juu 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 ambapo litakiwa. Ndio maana tunasema business hii ni kwa ajili ya kumake pesa. Alafu katika X4 nayo ni the same, itakuja kialama kama hichi, lakini X4 ina vidude viko hivi. Kwa hiyo ina maana ukisha hapa ikisha fill malipo, ikaja malipo hapa ukayapokea, ikaja recycle, alafu ilivyo recycle wewe huja upgrade level inayofuata, ina maana itakuja kialama cha hichi ambacho kitakupa warning upgrade, na usipo upgrade utarukwa na itakuja kwa mfumo wa lost profit. Hii ndio mambo ambayo ni muhimu kwetu sote kuyajua, wale wageni hata wale ambao tayari ni members, basi wajue kuna mambo muhimu kama haya. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo hivi vyote viko huku ndani na huku mambo ya social network na Telegram na kadhalika, lakini tushukuru Mungu kwa jumuiya yetu, kwa kweli tunatoa sana elimu ili watu wengi sana waweze kuelewa, kwa sababu ukishaelewa hauta make ile mistake, yani kosa lolote, na uta make big time. Alafu hichi kialama cha huku mwisho kulia hichi hata ukiwa unatumia simu, kwa simu itakuwa imeenda hivi kwa chini, lakini kwa huku imeenda kwa kompyuta imekuwa wide, ndio maana unaona kiko hapa huku kabisa. Hichi ukiona kialama cha kulog out kwamba ndio unatoka. Kwa hiyo hapa ukilog out ndio umetoka ndani. Na sasa kama uko kule ndani ya wallet yako, basi utakuwa umetoka ndani ya wallet yako. Na nitarudi tena hapa ndani ya wallet yako, utaona ukishatoka pale ndani ya wallet Ni nini kinachofuata ili kurudi pale katika ile wallet yako, kwa sababu unakuta mtu ameingia mle ndani alafu akawa amesahau step gani anaotakiwa kuingia ili kurudi kule. Kwa hiyo ukilog out itakuja kama hapa kwenye page, main page, alafu hapa juu kushoto, ngoja ni highlight, juu kushoto hapa utaona hichi kialama cha X hapa, hichi kialama cha X juu kushoto. Najaribu kushare, sijui kama nimesha share. Samanini, nilikuwa najaribu kushare kumbe nilikuwa bado sijashare. Hapa juu kushoto utaona hapa juu kushoto utaona hii alama ya X, kwa sababu ukisha log out pale ndani itakuja hapa kwenye main page ya Forsage interface. Sasa nikikibonyeza nikikionyesha hichi hapa juu kushoto kialama cha X, hicho kialama cha X ndio ni kama una close ili urudi pale ulipokuwa katika wallet yako. Kwa hiyo nikikiondoa hicho nikakibonyeza, inarudi tena hapa katika sehemu ya kusearch, na ikija sehemu hii basi inachotakiwa kufanya, utaona hapa chini kuna sehemu ya wallet. Hii dApps ndo hii hapa ulioiona huku, decentralized exchange, hiyo usiiguse kwa sasa, mafunzo yake utayapata. Na hii settings ni sehemu ambayo kama una wallet mbalimbali unaweza ukacheki. Lakini sasa ikishafika hapa, unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kubonyeza hii hapa nilipo cycle wallet, unaibonyeza hii sehemu iliyosema wallet hapa, basi unarudi kwenye wallet yako. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nitaibonyeza, utaiona. Hivi ndivyo ambavyo umerudi kwenye wallet yako. Hivi ndivyo ambavyo ndani ya wallet yako humu humu ukiingia hapa kwenye dApps hapa chini kushoto, chini sore hapa hii ya dApps niliyoionyesha hapa inaonekana vizuri hapa niliyoionyesha dApps hapa pembeni ya wallet hapa inakupeleka kule, basi unaingia huku ndani ukiingia huku ndani na ukirudi, basi unarudia kwenye sehemu ya HTX, unarudi hapa, unarudi wallet. Kwa hiyo ni simple kabisa, na yule mtu ambaye anataka kuadi wallet nyingine ndani ya huku huku ya Trust Wallet yake, ndio anabonyeza hii sehemu hapa chini chini kulia imesema settings, na ndipo ambapo atafungua hapa, alafu hapa juu kuna alama ya kimsalaba, akibonyeza hapa ndio anaweza aka create wallet nyingine. Umeona? Na yule mtu mwingine ambaye anataka kubadilisha labda jina labda hapa, kwa sababu itaonyesha tu ukianza kwa mara ya kwanza haya nimeweka tu mimi majina tofauti tofauti haya unayoyaona, lakini ni kwamba wewe mtu ambaye ni mpya itaonyesha tu multi coin wallet one, itakuwa inaonyesha. Lakini ukitaka sasa kubadilisha kuweka jina lolote la kibiashara unalotaka, hapa upande wa kulia utaona hivyo vidoti vitatu. Vidoti hivyo vitatu ukibonyeza, ndio sasa hapo unaweza sasa ukarename jina ambalo unaolitaka. Kama unaitwa Margaret unaweza ukasema Magi, kama una sijui jina lolote, mtu yoyote anaweza akafupisha jina lolote la kibusiness analolitaka. Basi akibonyeza hapa nilipoonyesha vidoti vitatu, ndio utakuja hivi, alafu sasa utafuta, utaandika kama ni Magi utaandika Magi, kama sijui ni nani, ni Viki, utaandika Viki, jina lolote unalolitaka. Sasa mimi nitarudisha lile lile nililoliweka EH, nitarudisha pale. Kwa hiyo hapo ukishamaliza, alafu utaona hapa chini yake inasema show recovery phrase. Hapa ndiko kwenye maneno yako 12. Kwa hiyo kama una wallet yako yale maneno 12 labda kwa namna moja au nyingine hukuyatunza sehemu sahihi, labda una wasiwasi hapa, ukibonyeza hii ndiyo sasa utayaona yale maneno 12. Sitabonyeza kwa sababu nikibonyeza hapa kuna mtu mwingine anaweza akayadaka huko na tayari ndo funguo zangu, anaweza kuingia kwenye wallet yangu akakomba hata na pesa zangu. Kwa hiyo hii nitakuonyesha kwamba hapa ni muhimu sana kubonyeza, utayaona yale maneno 12 kama ulikuwa umeandika au labda uliandika alafu sijui amepotelea wapi. Na kuomba sana kabla ya kulala usiku wa leo, rudi tena hapa alafu yaandike yote 12 uyaweke sehemu salama. Haya mambo ni muhimu sana sana sana.
Kuyajua. Alafu sasa nikitaka kurudi tena pale kwenye wallet yangu, hapa juu kushoto kuna kimshale, kwa hiyo nikikibonyeza hapa ninarudi tena kwenye wallet yangu. Hivi ndivyo mambo yanavyofanyika na jinsi ya kutumia wallet zetu kuanzia unapo download, unapo create, ukitaka kuimport na kuweza kuingia kuinteract mpaka ndani ya kule Forsage platform, ambapo ile ndio kioo na mle ndani mmeona vizuri kabisa jinsi gani unaweza ukainteract. Ndio maana tunasema hii simu yako ina mambo makubwa sana. Kuna msemo anasema kama una smartphone alafu hau make money, basi kuna tatizo katika karne hii. Ukiwa una smartphone, badala ya kutumia kuangalia huku na kule na udaku, basi itumie vizuri, kwa sababu hii ndio ofisi yako, hii ndio inakuingizia pesa, hii ndio benki yako, hii ndio kila kitu ambayo unahitaji kuyatunza. Yale maneno 12, tafadhali sana, naomba kuwe kwa kila mmoja awe anayatunza. Jamani, naona muda umeenda vizuri kabisa, tumeonyeshana practically kabisa jinsi gani unaweza ukatumia wallet yako ukainteract kwa kutumia pale decentralized apps kama tulivyoonyeshana na kuingia mpaka ndani ya platform, na yule wa kurejista basi link aliyopewa na yule mwe rafiki yake au ndugu yake akaipaste pale sehemu ya kusearch, akaingia akarejista, na hivyo ndivyo ni rahisi kabisa. Kwa hiyo simu yako kuanzia leo iheshimu zaidi hizi smartphone, ndio benki yako, wewe ndio manager, wewe ndio kila kitu. Nafikiri tumeweza kueleweshana vizuri na niwapongeze sana, na ningependa kumkaribisha kiongozi yoyote. Sijui kama Mweleka ameweza kuingia tena, alikuwa kidogo na changamoto. Kama hajaingia basi good luck na kurudishia maiki kwako, labda Yohana anaweza akaongea mawili matatu. Asante sana, asante kwa kusikiliza. Ndiyo tunasema tunajifunza pamoja, tunafanya pamoja na kupata matokeo makubwa pamoja. Shukrani sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana kiongozi Eva kwa mafundisho ya leo ambayo yako very very practically, lakini umeweza kujua benki yako, umeweza kujua kwamba huwezi ukafanya chochote kwenye Forsage bila kuwa na wallet. Wallet inafanya mambo mawili, ni benki yako, lakini ni ufunguo wako wa kuingia kwenye smart contract. Na hiyo wallet hamna admin, unaweza ukasema jamani, nimepoteza sijui kitu gani hivi. Na mtu akichukua maneno yako 12 ya wallet ambayo umeiingiza kwenye Forsage akayapata, nimeshapata kesi kama tatu nne hapa za viongozi tena wakubwa ambao anashangaa kila siku kuna mtu anaiba hela kwenye wallet yake. Nikatrack nikakuta ile wallet ambayo imeiba zile hela inakaribia BUSD 400,000. Maanake ni kubwa, ni dude kubwa kabisa ambalo liko linafanya. Kwa hiyo kuwa makini, hawa watu wanajua hizi system. Mi nilipigwa dola 13,000 mwaka, I mean, ile ilikuwa Pasaka, Ripple zenye thamani ya dola 13,000 zikaniyumbisha sana, lakini basi by hii Forsage BUSD ikaja ikaniokoa na kunirudisha katika wakati mzuri. Nakumbuka kuna siku nilikuwa niko nafundisha kama hivi Eva alivyokuwa nafundisha wallet. Nikafungua wallet, nikayaweka maneno 12 vile, nikaonyesha ile wallet. Ile wallet sikuifuta, nikasahau. Sasa siku nyingine niko nafundisha, nikachukua hela nikatuma hela, yani kwa pale unaona sasa namna ya kutuma hela, nikatuma nikaweka. Sasa nilipoweka nimekuja sasa hiyo Zoom imeisha. Sasa nataka kwenda kwenye Zoom nyingine nionyeshe ili naonyesha kwamba naonyesha ile hela sasa nairudisha huku sasa, naambia sasa nataka kuona tena ilikuwa ni Zoom yenu. Na cheki cheki sioni kitu. Naona mbona hii hela imeondoka. Nikashajua tayari washafanya yao. Nimeenda kufuatilia nikakuta kuna jamaa mmoja ana BUSD nyingi. Umetrack, nimetrack, nimetrack mpaka ile hela ilikuwa imeisha. Kwa hiyo Mnaweza mkafikiria hawa wezi ni hawa wadogo wadogo, marafiki zenu hawa wadogo wadogo. Hakuna. Yaani kuna mijamaa ambayo imetega, yaani inajua kimetokea tu tayari biashara imeisha. Maneno 12 zinaitwa sniff, zile zinanusa, zikishayaona tu basi. Kwa hiyo chungeni, chungeni. Kiongozi Pasco sasa hivi akaunti yake ambayo iko level ya 10, kuna jamaa wanadaka hela. Ananiambia nimechoka, huyu jamaa leo ni mara tatu anaiba hii hela hivi hivi na hivi na hivi hivi. Nikamwambia see. Akasema mpaka akaenda akagombana na marafiki zake, akamwambia no, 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 wewe hapo ndio uko responsible, na huyu aliyeiba huyu sio hawa wadogo hawezi kuwa na hizi hela, ina maana wewe kuna kosa ulilifanya. Sasa nikamwambia hivi, huyu jamaa kitu anachokifanya ameweka wallet yako amechukua ameweka, lakini ameweka notification, na huyu jamaa ana wallet nyingi. Kwa hiyo maana yake wewe ikitokea ukapata hela imeingia, amisha ile hela. Kwa hiyo ikabidi akafungua wallet, akisikia kama kuna watu wanataka ku-upgrade, lakini kuna siku nyingine kuna top overflow zinakuja, wewe ukiwa umelala unaamka asubuhi unakuta hela, unakuta jamaa ameshaondoka na dola 600, kaondoka na malipo ya 2000 ya level ya 10 dola 2500. Kwa hiyo ni hatari kubwa, hatari kubwa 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 sana kwa sasa hivi, yani kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu alichokisema Eva, ulinzi wa wallet yako, utakuja kukuta una share na mtu unafanya kazi wewe, yeye anachukua hela na hawana huruma, wanakomba kila kitu hadi senti. Kwa hiyo nilisema kiongozi Yohana simuone. Kama Yohana yupo anaweza akanyosha mkono, ila hapa ninamuona ambaye namuona kiongozi Kifaru ndio namuona yupo, lakini kama Yohana yupo, aha, nimeshamuona Yohana, unaweza ukajiunmute.
Nashukuru sana Afraim kwa mafunzo mazuri na nashukuru sana Madam Eva kwa kuweza kutufundisha namna ya kuweza kumiliki wallet zetu, lakini pia kuwa makini na hizi wallet kwa sababu wadukuzi ni wengi, lakini pia hii ni pochi yako ambayo unatunza fedha. Sasa kama ni pochi, lazima uhakikishe pochi unapoweka kwenye suruali, unapokuwa unatembea, usipofunga mfuko, mwizi anaweza akachomoa wallet na kuondoka na wallet, na kishaondoka na wallet tayari ujue pesa huna tena. Kwa hiyo kimsingi kila mtu aweze kutunza wallet yake na kila mtu aweze kumiliki wallet yake. Usije kukubali mtu akakufungulia wallet bado akakaa naye kwa zaidi ya mwezi au siku 3 au siku 4. Hapana, sisi ni binadamu. Kwa kikubwa zaidi, kila mtu achunge mzigo wake. Kwa nini? Kwa sababu hii wallet ni pesa. Lakini kubwa zaidi, mimi niendelee kupongeza viongozi wote na kwa wale leaders wote ambao wameweza kupanda level kutoka level ya 5 kuja level ya 6, level ya 6 kuja level ya 7, level ya 7 kuja level ya 8, na wengine ambao wanaendelea, na wale ambao wameanza biashara, lakini pia na wageni wetu ambao wako kwenye Zoom, tuko karibu sana sababu tuko kwenye International Achievers ambao ni jamii kubwa sana ya Forsage community ambayo tumeamua kubadilisha maisha yetu kupitia Forsage, kupitia mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kubwa zaidi, kituo cha mwisho cha mapumziko ni level ya 12, bado hatujafika. Tunahitaji kuwa na kazi ya ziada, tunatakiwa kufanya kazi kuhakikisha tunafika pale, kwa sababu pale ndipo kwenye mafanikio makubwa. Ipo siku umekaa, kama huwa nasema kitu kimoja, kama umeweza kupokea spill over ya dola 80, ipo siku utapokea spill over ya dola 9,900. Tegemea unaweza ukafanya nini, kwa sababu hicho ndiyo imani mimi nilionayo. Unapofika level ya 12 tayari jua, amini kabisa spill over ya dola 5,000, spill over ya dola 2,500, spill over ya dola 1,250 zitaingia kwenye wallet yako. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshatengeneza network na watu chini wanafanya kazi, lakini pia na bado biashara tunafanya na system iko wazi, hakuna malipo yanayoweza kupita. Kama ni wakati wako utapokea. Kubwa zaidi, tujikite kutoa elimu. Mtu bila kumpa elimu hawezi kuanza hii biashara. Mtu bila kumfikishia taarifa juu ya mapinduzi ya aina ya viwanda, juu ya Forsage, juu ya cryptocurrency, hakuna atakayeanza katika community ya Champion. Kwa kikubwa zaidi, wale ambao tumeanza biashara, wale ambao tuko ndani ya biashara, wale ambao tunaendelea kufanya biashara, tuendelee kutoa presentation kwa watu wengine ili tunapofanikiwa tufanikiwe jamii nzima.
Sio sisi peke yetu. Kwa wale ambao wako tayari tutafanikiwa nao, wale ambao hawako tayari watatusubiri once tutakapofika level ya 12 na kukamata hayo mapesa, watakuja wenyewe tu. Kwa Upline Goodluck, Madam Eva na wengine wote, napenda kushukuru sana na hongera sana kwa namna mnavyojitoa, kwa namna mnavyotumia muda wenu kuhakikisha sisi tunapata elimu ili tuweze kutransmit elimu kwenda kwa watu wengine. Kwa asante sana Upline. Narudisha kijiti kwako Upline Goodluck.
Asante sana kiongozi Yohana kwa maneno. Kuna kitu kimoja umenifumbua akili, nilikuwa sijakiwaza kwamba ipo siku nitavuna top overflow ya level ya 12. Ipo siku nitavuna down ile bottom overflow ya level 12. Ipo siku nitakula recycle ya level 10. Yaani nimekaa tu inakuja recycle. Hiyo ni milioni 25 kaka. Kaka, haya mambo usije unaongea usiku usiku kama huu kaka, unanishtua hivi vitu, yani vinanisababishia yani hiyo ndo kitu nakiongelea, yani kesho nakipigia kelele. Kama mnapokea malipo hivi vi spillover vya level 5 5, dola 5 5, dola 7, dola 10 10 hizi, sogea ukapiga ma spillover ya dola hizo spillover hizo za dola 5,000, dola 5,000, hiyo ni milioni 12.5. Safi. Yani nakukuta wewe umetulia zako unasema yes, wafanya ndio hivyo vitu ambavyo tuko tunafanya, yani tuko tunafanya kweli tunafanya, na hayo ndio mambo mazuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuniambia hiyo. Otherwise tu viongozi, naomba tu niwatakie usiku mwema. Kesho tukutane tukiwa tunaenda kuifundisha Ubuntu. Kesho nataka niongee Ubuntu katika lugha nyepesi, katika lugha ya kifosaji, katika lugha ya hatua kwa hatua. Watu wa level 1 wa laini moja wote wako kwenye Ubuntu. Wa laini ya pili akijidai kusogelea hawa watu akataka kuwapita, maana yake ile umeovertake wale wenzako. Kwa wa laini moja mnaenda laini moja, mnakuwa na wiki yenu, mnakuwa mnaenda. Kwa kesho tutaiongelea Ubuntu katika level kubwa sana. Kwa hiyo kesho karibuni sana mapema kabisa tuanze meeting yetu ili Ijumaa tukienda kufanya graduation basi tunakuwa tumepata knowledge ya wiki nzima nzuri. Otherwise nawatakia usiku mwema na Mungu awabariki sana. Bye bye. See you tomorrow.
Bye bye.